Ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, bwana, tunafahamu kuwa leo ni siku ya Simba Day. Tunafahamu kuwa bwana, na watu wameweza kujitokeza ni wengi kama unavyoona hii hapa video ikionyesha bwana uwanja ulivyofurika, ni uwanja umejaa tayari mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bwana, burudani zinazidi kuendelea. Tunafahamu kuwa kuna wasanii wengi ambao wana perform katika shughuli hii hapa ya Simba Day siku ya leo. Bwana, tuna burudani kubwa na hapa kinachoendelea bwana, waliofika uwanjani wanapata burudani kubwa bwana kutoka kwa wasanii ambao wanaopatikana katika tamasha hili hapa. Nafahamu kuwa kuna Meja Kunta, kuna Tunda Man, bwana, kuna Zuchu Zuhura Zuchu bwana, watu wengi wanatamani kusikia wimbo wao mpya kabisa ambao ameweza kuimbia klabu ya Simba. Tunafahamu kuwa bado hujatoka, lakini bwana tuliweza kuona process kubwa sana akiwa yuko ndani ya studio. Sasa unaambiwa bwana, shughuli ndio hii hapa inaonyesha, ndio hizi hapa, ni moja kati ya video ambayo nimeweza kuichukua kwa muda huu hapa, ikionyesha kuwa uwanja mzima wa Benjamin Mkapa bwana ni rangi nyekundu na nyeupe kama unavyoona hapo, ikimaanisha kuwa bwana leo ndio siku ya Simba Day, waanzilishi wa siku ya Simba Day wenyewe Simba kama Simba, bwana wameweza kujitokeza washabiki wengi sana kama unavyoona. Hebu niambie unasherehekea siku ya Simba Day ukiwa mkoani gani? Niambie katika upande wa section comment. Lakini bwana kumbusha bwana, kisha bwana una subscribe na turn on notification, kwa sababu bado tunazidi kusogeza matukio ambayo yanajiri katika uwanja huu hapa Benjamin Mkapa. Lakini nimeweza kupata bahati ya kuweza kumuona Meddie Kagere ndani ya uwanja huu hapa wa Benjamin Mkapa akija kushuhudia au kuweza kutazama klabu yake ya zamani ambayo ameweza kutoka. Tunafahamu kuwa yuko Simba Big kwa sasa hivi, ameweza kuweza kuona hii hapa. Yote kwa yote inaweza kuonyesha kuwa ni picha, ana mapenzi makubwa sana klabu hii hapa ya Simba, japokuwa mkataba wake umeweza kuisha, lakini ameweza kuondoka, lakini bado mapenzi bado anaipenda klabu ya Simba. Hii hapa inatuonyesha kuwa tunakumbuka msimu uliopita katika Simba Day tuliweza kumuona Okwi, mchezaji kutokea klabu ya Uganda aliweza kuhudhuria katika sherehe hizi hapa za Simba Day. Sasa this time around tumeweza kumuona Meddie Kagere ambaye msimu uliopita alikuwepo katika klabu hii hapa, lakini msimu ambao unaanza bwana hayupo tena katika klabu hii hapa ya Simba, kaenda kusajiliwa na timu nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Singida Big. Sasa bwana tumeweza kuona picha au tumeweza kuona video ya Meddie Kagere akiwa ndani ya uwanja huu hapa Benjamin Mkapa akija kushuhudia au kutazama tukio kubwa sana la Simba Day siku ya leo. Lakini bwana kushabana kisha bwana na subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako.